Kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sadaqallahu alazim. Afatatma'una an yu'minu lakum, hivi ndo mnatumai kuwa watakuaminini hawa Mayahudi? Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, na ilhali wengi wao wanayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu na wanayafahamu. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, kisha huwa wanayageuza kwa makusudi baada ya kuyaelewa, yakishawaingia akilini mwao sawa sawa, wakayaelewa undani wake, wao ndo wanayageuza wakayapotosha kwa makusudi. Wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo kukosea kwao, kukufuru kwao si kwa bahati mbaya, ni azimio la makusudi. Kwa hiyo msifikirie kwa sababu hawajakufahamuni vizuri tu labda wakakufahamuni wataamini. La, hawa hawaamini. Wa idha laqul ladhina amanu, na wanapokutana na waumini, qalu amanna, husema tumeamini na sisi. Wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin, lakini wanapokuwa peke yao wenyewe kwa wenyewe, qalu, husema, huwalaumu wale wengine wanaojifanya wana imani na imani ya Uislamu, na wakawa wanawaambia undani wa yaliyoandikwa katika Taurati Waislamu. Kwa hiyo huwa wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Qalu, husema, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, hivyo nyinyi mnawahadithia Waislamu mambo ambayo Mwenyezi Mungu kakufungulieni, siri zenu mnawapa Waislamu. Liyuhajukum bihi inda rabbikum, kwa siri zenu mnazowapa wapate kujenga hoja mbele ya Mola wenu. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Yani kama Waislamu watazungumza jambo halafu Mayahudi waseme sawa sawa mnavyosema, kwa sababu hata kwenye Taurati imo imeandikwa hivi hivi hivi. Sasa kuna wengine werevu wa Taurati wanawalaumu wale wanaozisoma siri za Taurati kuwapa Waislamu, kwamba mnawapa siri zenu alizokupeni Mola wenu ili wazidi kukujengeeni hoja mbele ya Mola wenu, nyie mna akili? Mayahudi wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, kwani hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha. Tunaondokea hapo leo. Afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi waumini mnatumai kuwa hawa Wayahudi watakuaminini. Yani atarjuna ya maashara almu'minin, hivi ndo mnataraji enyi waumini, an yuslima alyahudu, kwamba Mayahudi wasilimu siku moja. Mnategemea kwamba itatokezea siku hao ndugu zenu wa kunyonya, majirani zenu, marafiki zenu wa Kiyahudi, mnategemea kuwa ndo watasilimu. Wayadkhulu fi dinikum, na wakubali kuingia kwenye dini yenu, mnalitegemea ili swali. Haya maneno anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia waumini, atarjuna ya maashara almu'minin, hivi ndo mnatarajia enyi waumini, an yuslima alyahudu, kwamba Mayahudi itokezee siku wasilimu, wayadkhulu fi dinikum, na waingie kwenye dini yenu. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, na ilhali hawa sio wajinga, wengi kati yao wanayasikia na wanayafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani maana yake walhalu qad kana ta'ifatun min ahbarihim, hawa mnategemea kuwa watakukubalieni kuingia kwenye dini yenu, hali ya kuwa wale wanawachuoni wao walio wengi, wa ulamaihim, ahbaruhum ni wale viongozi wao wa kidini, wa ulamaihim, na wasomi wao wa fani mbalimbali, Yatluna kitaba Allahi, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Taurati, wayasmaunahu, na wanayasikia yaliyomo ndani yake, bayanan, kwa uwazi kabisa, jalian, uliotakata. Si kama kuna mambo yanawapa mushkili, wanafahamu kwa undani kabisa, lakini baada ya kusha kufahamu, thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu, wanayabadilisha yale maagizo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu pale wakishayafahamu. Ala, hapa Mwenyezi Mungu kakusudia hivi. Sasa hapa tukifanya kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, tutawapa kichwa hawa waumini, na maana na sisi itakuwa ndo tushasilimu, tutakuwa sisi tuko pamoja na mtume wao. Kwa hiyo sasa sisi tubadilishe haya maneno. Wakishayafahamu wanabadilisha, mradi papatikane divergence, wana create kwa makusudi difference, wao na Muhammad wasikubaliane, wasipatane maisha. Wakishasoma kitabu na wakakielewa, basi wanayabadilisha maudhui yaliyomo ndani ya kile walichosoma kwa makusudi. Wahum ya'lamun, hali ya kuwa wanajua nini wanachokifanya. Yughayiruna, huwa wanabadilisha ayati Taurati, aya za kitabu cha Taurati, bitabdili, kwa kufanya mabadiliko, ondoa hili weka hili, neno hilo futa, andika hili badala yake. Au tawili, au wanabadilisha tawili, kwamba neno linaweza likabaki vile vile hawajafuta, lakini kwenye implementation wakabadilisha, kama tunavyofanya sisi Waislamu wa leo. Maandishi ya Qur'ani yako safi, maelezo yake yanaeleweka, lakini kwenye utekelezaji ndo tunabadilisha. Hasa na Mayahudi walifanya hivyo, wanaweza wakafuta kabisa neno kwenye kitabu lisiwemo na wakaweka jengine wanalotoa vichwani mwao, ili papatikane tofauti na uthibitisho wa kuwa anayoyasema Muhammad yanakubaliana na Taurati uondoke. Haya walifanya. Au tawili, au wanabadilisha tawili, kama kuna agizo wamelielewa, tumeambiwa tufanye nini, wao kule kufanya wanabadilisha, wanafanya vingine. Hiyo ndo tawili. Yote hayo wamefanya, na wamefanya haya kwa makusudi, min ba'di ma fahimu, baada ya kufahamu vizuri, wadhabatuhu, na wakadhibiti maana ya ndani kabisa ya kile walichosoma, biuqulihim, kwa akili zao. Walikuwa wamesoma na wanaelewa, lakini baada ya kuelewa wao ndo walikuwa wanafanya hayo mabadiliko. Wahum ya'lamun, walifanya hivyo hali ya kuwa wanajua, annahum yartakibuna jarimatan, walikuwa wanajua kwa kufanya hivyo wanafanya kosa kubwa sana. Yani maana yake ya'lamuna, walikuwa wanajua annahum yukhalifunahu, kile walichokuwa wakakifanya ni kukhalifu maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ala basiratin, tena si kwa sababu ya ujinga, wanafanya hivyo kwa uwazi kabisa. La an khata'in, si kwa sababu ya kukosea au nisianin, au kusahau. Mabadiliko waliyoyafanya kama ni ya maandishi au tawili, hayakuja kwa sababu ya kukosea au kwa sababu ya kusahau, yalikuwa ni yenye kufanyika kwa makusudi mazima. Wa idha laqu alladhina amanu, na ilikuwa tabia yao wanapokutana na waumini, yani Mayahudi wakikutana na wafuasi wa Muhammad. Tuliambiwa kwamba walikuwa wanakutana kwa sababu nyingi, ujirani, kwa sababu ya zile dhamana walizowachukulia kwamba wao walikuwa ndo wahisani wao, na wengine walikuwa ni ndugu wa kunyonya. Kwa hiyo wanapokutana na waumini, Mayahudi wanapokutana na waumini, qalu amanna, waambie maneno mazuri mdomoni, na sisi tumeamini kama nyinyi, sawa sawa mnavyosema, sawa sawa mnavyoabudu. Wanasema hivyo wakikutana na waumini, kama wale wanafiki tulivyoambiwa habari zao kule, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wanakuwa ni watu wenye nyuso mbili, double face, anakuangalia kwa mwingine lakini akigeuka ana mwingine. Kwa hiyo wakikutana na waumini Mayahudi, qalu amanna, huwaambia kwa maneno yao vinywani, tumeamini na sisi kama nyinyi. Yani Idha jtamau bi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi wanapojumuika pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala almunafiquna, wale wanafiki wa Kiyahudi husema, qala almunafiquna min alyahudi, wanafiki wa Kiyahudi husema, amanna, sisi pia tumeamini, bi annakum ala alhaqi, kwamba nyinyi mko kwenye haki, dini yenu sawa sawa, ni sahihi mnachofanya. Wanawaambia kwa maneno, tumeamini kwamba hichi mlichonacho ni haki, tena ni dini ya sawa sawa. Wa anna Muhammadan huwa rasulu almubasharu bihi, na tunaamini kwamba Muhammad ndo yule mtume aliyebashiriwa kwenye vitabu vilivyotangulia. Hili halina wasiwasi, tuko pamoja na nyinyi, tunaamini hivyo. Lakini wakikutana nao wanawaambia hivyo, isipokuwa wa idha khala ba'dhuhum ila ba'd, khala yani idha kanu bil khalwati, wanapokuwa faragha wenyewe kwa wenyewe tu, hapo ni Mayahudi tu, waumini hawapo. Idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin, wanapokuwa wako faragha wenyewe kwa wenyewe tu, hawajachanganyika na waumini wafuasi wa Muhammad, maneno yao yanabadilika, yanakuwa ni katika sura nyingine. Yani idha nfarada, wanapokuwa wako peke yao, wakhtala, na wakawa wako peke yao safi, hawajachanganyika na Waarabu wafuasi wa Muhammad, ba'dhuhum ila ba'dhin, wanapokuwa wako wenyewe kwa wenyewe tu, ba'dhuhum bi ba'dhin, wanapokuwa wenyewe kwa wenyewe, qalu, huwa wanasema peke yao, wanapokuwa peke yao, qalu, husema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, nyie ndo nini kufanya vile, mnawahadithia wafuasi wa Muhammad mambo aliyokufungulieni Mola wenu kwenye kitabu chenu. Siri za Taurati msiwape hawa Waarabu, mambo mlioandikiwa kwenye kitabu chenu msiwasomee hawa wafuasi wa Muhammad. Kwa hiyo kama kuna Wayahudi waliwaambia maneno ya kuwathibitishia ukweli Waarabu wafuasi wa Muhammad, basi wenzao wakikutana peke yao huwa wanawalaumu, msiwape siri zenu, msiwape ya undani yaloandikwa kwenye Taurati, ayo yabakie siri yenu. Yani qalu, huwa wanasema atibina alaihim, kuwagomba wale wenzao waliowaambia siri zilizomo ndani ya Taurati wafuasi wa Muhammad. Huwa wanawagomba kwa kuwaambia hivi, atukhbiruna ashaba Muhammadin, hivyo nyinyi mnawajulisha hawa wafuasi wa Muhammad. Atukhbiruna ashaba Muhammadin, munawajulisha hawa wafuasi wa Muhammad, bima bayyana Allahu lakum fi Taurati, mambo aliyokubainishieni Mwenyezi Mungu kwenye Taurati, min sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika sifa za Muhammad. Nyie kwa nini mnawaambia kuwa sifa za Muhammad zimo katika Taurati? Msiwaambie habari hizi, mnazidi kuwapa kichwa. Kwa hiyo hizo habari wao wanazifanyia maarifa kwenye Taurati zitoke kabisa, ili Taurati isikubaliane na Qur'ani ya Muhammad. Sasa ikiwa Mayahudi watawaambia wafuasi wa Muhammad habari hizi ni kweli, kwenye kitabu chetu zimo, zimeandikwa, tumezikuta, wenzao wanawalaumu, kwa nini mnawaambia? Taurati kitabu cha Mwenyezi Mungu, Musa mtume wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kitabu alichopewa Muhammad kinajieleza chenyewe kwamba musaddiqan lima baina yadaihi min at-Taurati wal Injil, ni kitabu ambacho hakina mapya, kinasadikisha yale yale ya vitabu vilivyotangulia katika Taurati na Injili. Wao wanadamu waliopewa Taurati wanataka kufuta huo ukweli kwamba Qur'ani na vitabu vilivyotangulia havikubaliani. Kwa hiyo katika makosa makubwa walioyafanya yakapelekea Mwenyezi Mungu kukasirika nao na kuwalani ni yaliyo katika mtiririko kama huu. Yani kama wanapingana na Mwenyezi Mungu directly, hawapingani na watu, wanapingana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, anavyotaka Mwenyezi Mungu wao hawakubaliani naye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kakasirika nao, kawalaani.
mpaka siku ya Kiyama, kama alivyokasirika na kumlaani Ibilisi alayhi laanatullah. Kwa hiyo wanawalaumu wenzi wao, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, hivyo mnawahadithia Waislamu mambo aliyokufunulieni Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chenu cha Taurati, liyuhajukum bihi inda rabbikum, ili wayatumia hayo hayo maneno mnayowapa kujenga hoja baina yao nanyi mbele ya Mola wao. Yani mnawapa wao hoja sasa mbele ya Mwenyezi Mungu, nyinyi muwe lawamani. Afala taqilun, nyie hamna akili? Yani hii wanaambizana wenyewe kwa wenyewe Mayahudi, msitoe siri za Taurati mkawapa Waislamu, kwa sababu ndo watazidi kujenga hoja mbele ya Mwenyezi Mungu na nyinyi mtakuwa mko lawamani. Liyuhajukum bihi inda rabbikum, munawapa hizi siri ili wapate kujenga hoja mbele ya Mola wenu. Ai, maana yake litakuna alhujjatu lilmu'minin, hayo munayowapa Waislamu wao wakiyachukua yatakuwa ni hoja kwao, tayari watakuwa wana nafasi ya kujenga hoja hawa alaikum, dhidi yenu nyinyi, fil akhira, tutakaporudi akhira. Yani wanataka wapange matokeo mapema, Muhammad wasimkubali, na halafu wakishamkataa Muhammad wanasema Muhammad si mtume, na wanasema Qur'ani haikubaliani na Taurati, na wanafikiria akhira patakosekana ushahidi. Sasa wao wanachowalaumia wenzao, mnawaandalia mazingira ya kututafutia ushahidi. Watajenga hoja mbele ya Mwenyezi Mungu akhera, sisi tutakuwa ni wenye kulaumika. Kwa maana hiyo, ili tubakie salama, msiwaambie siri zilizomo katika Taurati Waislamu. Atuhadithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajukum bihi inda rabbikum, yani litakuna alhujjatu lilmu'minina alaykum fil akhirah, mtakapowaambia yaliyomo ndani ya Taurati Waislamu itakuwa ni hoja dhidi yenu huko akhira. Fi tarki tibai rasuli, kwa kuacha kwenu kumfuata huyu mtume, maa ilmi bisidqihi, pamoja na kuwa mnajua ukweli wake. Fanyeni mazingira ya kuwa hamjui kuwa huyu ni mtume kweli, ili mkose hoja kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mtakapothibitisha ni mtume kweli, nyinyi mtakuwa mna kesi ya kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Yani watu waandae mazingira ya kumuhadaa Mwenyezi Mungu, ndo yale yale ya wanafiki wa Kiislamu, yukhadiuna Allaha walladhina amanu. Na wao Mayahudi wanataka watengeneze mazingira ya kumuhadaa Mwenyezi Mungu, wawahadae na waumini, ili wao wasiwekwa hatiani, watengeneze tu hoja zao za kuwa sisi hatukufahamu kwamba Muhammad ndo mtume wenyewe, kwa hiyo tulimkataa kwa sababu tulimuhisi ni muongo. Wanatengeneza mazingira kama hayo, lakini wanawagomba wenzao watakapotoa ushahidi ulioko kwenye Taurati unaomkubali Muhammad kuwa ndiye mtume wenyewe alokuwa anasubiriwa. Hili litakuwa ni hoja dhidi yao mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo wao watakuwa ni wenye kuingia hatiani. Afala taqilun, hivyo nyinyi hamna akili. Wenye akili katika Mayahudi wanawagomba wenzi wao, wanawaona hawana akili kwa kutoa siri zilizomo katika Taurati. Wanawaambia afala taqilun, nyinyi hamna akili, hamtumii akili zenu vizuri. Yani afalaisat lakum uqulun, hivyo nyinyi tuseme hamna akili. Tamnaukum min an tahduthuhum, inayokuwezesheni kukuzuilieni kuwahadithia Waislamu, bima yakunu lahum fihi hujjatun alaikum, kwenye mambo ambayo watayatumia iwe ni hoja dhidi yenu. Hamtumii akili zenu basi kuwanyima Waislamu hoja. Walqailuna dhalika, na walioyasema maneno haya, humul yahudu, ni Mayahudi. Mayahudi ndo walikuwa wanasema maneno haya. Liman, walikuwa wanayasema kumwambia mtu yoyote ambaye kati yao nafaqa minhum, aliyekuwa na tabia ya unafiki. Wale ambao walikuwa wana tabia ya unafiki, kudhihirisha baadhi na kuficha vingine, walikuwa wanagombwa na wenzi wao kwamba wale waliokuwa makafiri moja kwa moja, sio wanafiki, wanawagomba wanafiki. Maana mnafiki ndo anakuwa ana nyuso mbili, huku yuko na huku yuko.
Lakini yule aliyejiexpose kuwa yeye ni mpinzani, ni kafiri wa moja kwa moja, yeye msimamo wake ni kumlaumu huyu mnafiki. Hichi mnachofanya kitatusababishia sisi kuingia hatiani tutakaporudi akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Msiwaambie mambo yaliyomo ndani ya Taurati. Qala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema katika aya inayofuatia, raddan alaihim, kwa kuwajibu kwenye kauli zao hizo, wataubihan, na kuwabeza kwamba si watu wenye busara, hawajatumia akili zao vizuri. Mwenyezi Mungu akasema, awala yaalamuna, hivi wanapanga matokeo kama hivi, wenyewe wanajiona werevu sana kwa hicho wanachofanya. Awala yaalamuna, tuseme ndo hawajui, anna Allaha yaalamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ndo tuseme hawa watu hawajui kuwa Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha. Kusema tuyafiche haya na haya yasisemwe, ndo maana yake na Mungu atakuwa akafichikana na hayo hayaelewi. Hawajui kuwa Mwenyezi Mungu anajua na hayo wanayoyapanga pia anayaelewa. Kwa hiyo akili zao zinakuwa haziko katika kiwango kizuri. Kusema wafanye mambo wamfiche mpaka Mungu awe hajui, kwa kweli wanakuwa hawajatimia katika akili. Yaani maana yake, ala yaalamu haulai lyahud, hivi tuseme hawa Mayahudi ndo hawajui anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu ma yukhfuna wa ma yudhhirun, anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha. Wa annahu taala, na hawajui kwamba yeye Mwenyezi Mungu mtukufu la takhfa alaihi khafiyatun, hakuna kinachoweza kujificha kwa Mwenyezi Mungu, chochote kinachokuwa na tabia ya kujificha. Fakaifa yaquluna dhalika, inakuwaje watu na akili zao waseme maneno kama hayo, kwamba msiseme kilichomo kwenye Taurati mtawapa hoja Waislamu, wakati Taurati, Injili, Qurani vinatoka kwa Bwana mmoja na vyote vimekusudiwa kuwa ni mwongozo kwa watu. Wao wanatengeneza mazingira ya kupotosha ukweli na kuwaharibia watu mwelekeo. Thumma yazumuna al-imana, wanasema maneno kama hayo, halafu wanadai ati wameamini, wanadai wameamini Mungu, wanadai wanaabudu, wanadai watakwenda peponi. Kufuru kubwa wanafanya na uharibifu mkubwa wa kuwapotosha watu wanafanya, alafu wao wenyewe wanadai bado ni waumini na wanadai wataenda peponi. Awala yaalamuna, tuseme ndo hawajui, anna Allaha yaalamu, kwamba Mwenyezi Mungu anajua ma yusirruna, yale wanayoyaficha, wa ma yu'linun, na wanayoyadhihirisha yakawa dhahiri. Mwenyezi Mungu anayajua yote. Walamma dhakara taala alulamaa, na baada ya Mwenyezi Mungu kutaja hawa wanawachuoni wa Kiyahudi, alladhina harrafu wa badalu, ambao walifanya mageuzi na mabadiliko kwenye kitabu chao. Dhakara alawamu alladhina, amewataja kwa ujumla wote Wayahudi ambao khaladuhum, wamewaiga na kuwafuata hao waliofanya mabadiliko. Yani kama Mwenyezi Mungu kateremsha kitabu kinaitwa Taurati, wajanja katika wanawavyuoni wao wakakibadilisha kitabu cha Taurati. Vizazi vilivyokuja vikapewa kitabu sio Taurati, lakini vikaambiwa hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini hivyo vizazi navyo pamoja na ukweli kuja, wakaendelea kukienzi kile kitabu cha babu zao kilichoharibiwa, wakaukataa ukweli pamoja na kuuelewa. Sijui kama nafahamika. Kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu kupewa Musa ni, lakini wajanja katika wanawachuoni ambao hawakuridhika na maamuzi ya Mwenyezi Mungu wa ile Taurati, wakaiharibu ile Taurati, wakaizulia mambo yanayotoka vichwani mwao wakatia kwenye Taurati. Kitabu kikabadilika kikawa sio Taurati, lakini watu waliopewa kitabu wakaambiwa hii ndiyo Taurati na haya ndo maneno matukufu ya Mungu. Kwa hiyo vizazi vilivyokuja bado vikaendelea kuhifadhi yale mabadiliko yaliyofanywa na wazazi wao, hata ukweli ukija wakaambiwa vitabu.